Lakini hivyo hivyo kwenye upande wa afya ni sekta ambayo automatically katika siku zinazokuja ni sekta ambayo bajeti yake itaendelea kuongezeka siku hadi siku, na hii ni kwa sababu ya ujio ambao sheria yake ilishapita, ujio wa bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote ni eneo ambalo automatically litaongeza bajeti, na sisi kama serikali tumejipanga nalo, na hili ni moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelipa uzito. Na bima kwa afya wote itatoa na majawabu kwenye maeneo ambayo yamekuwa yakililiwa, watoto chini ya miaka 5, wanawake, akina mama wajawazito, wazee. Ni maeneo ambayo yatatoa majawabu kuhusu matibabu ya makundi hayo. Automatically budget yake tunakokwenda itaongezeka. Tulitarajia, tulitamani hata mwaka huu tuongeze kwa kiwango kikubwa bajeti ya elimu kutekeleza mabadiliko hayo, na tuongeze kwa kiwango kikubwa bajeti ya afya kutekeleza mabadiliko hayo, lakini mwaka huu tumekuwa na jukumu kubwa la kurejesha miundombinu ambayo iliharibika, miundombinu ya barabara, barabara kubwa na barabara za vijijini, ili kuweza kuwahakikishia wananchi wanaweza kutekeleza shughuli zao za kujenga ustawi wa jamii yao, jamii ya Kitanzania ya kila siku. Kwa hiyo Mission Chief, tukuhakikishie sisi kama wizara, kwa niaba ya wenzetu wote walioko serikalini, kwa maelekezo bora kabisa ya Mheshimiwa Rais, tuko tayari kuendelea kushirikiana na IMF katika kufanikisha programu hizi. Na kama nilivyosema, programu hizi tunazofanya na IMF na hata na taasisi zingine, washirika wengine, si kwa ajili ya mission hizi wala si kwa ajili ya funding wala si kwa ajili ya fedha. Ni programu ambazo zinaenda sambamba na malengo mapana ya nchi yetu pamoja na maono makubwa ya rais wetu. Ni programu ambazo tunaziona zinafaa kwa ajili ya nchi yetu, na nyingi zinaangukia kwenye 4R zile ambazo Mheshimiwa Rais amezidesign.